Tatizo sio pesa mama. Na vipi kuhusu babangu?
Hebu achana nayo mambo mengine. Wewe ni mtoto mdogo sana eh? Hebu angalia tu saizi hapa tunatakiwa tumzingatie anko tu. Kuhusu babako achana naye. Babako mwenyewe hajawahi kukupa hata pesa kama hiyo.
Kama hii pesa ndio inakutia kiburi, basi baki nayo.
Airati!
Sasa Airati, nadhani mengi nimekwambia ndani, sawa? Kwa sasa hivi ni kuache uende shule ili uzingatie, sawa?
Sawa.
Na kusisitiza tena, tambua kipi kinakupeleka shule, sawa mwanangu? Okay, sawa. Mamako amekupatia hela ndani?
Hapana, hajanipatia.
Hajakupatia. Haya, sawa, ngoja nikupatie shilingi 500 itakusaidia vipipi na vinizashika. Hii hapa. Nikuvalishe begi lako ende. Ah, mwanangu. Safari njema, sawa?
Haya.
Ukasome kweli, sawa?
Shikamoo anti.
Marahaba toto, ujambo mwanangu?
Jambo.
Umekunywa chai?
Ndio.
Umepewa hela ya shule?
Ndio, baba kanipatia hela ya shule.
Okay, ukishatoka shule utakuja katika mlango wangu kunigongea nikupatie chakula, sawa?
Sawa.
Na usome kwa bidii eh?
Mkangu. Najua jamaa toka mdole hajanitumia hela eti.
Nishakwambia mimi mtu wako sina hakika kabla hata kutumia hiyo pesa.
Atatuma, maana si ni langu, atatuma tu.
Sasa ni hela yako unataka ikufuate ulipokaa. Kwa sababu tumeshakaa hapa karibu lisaa. Umeniambia dakika 15, naona ile dakika 15 imezaa dakika 45 mbele. Sasa iko hivi. Mimi hiyo pesa sina hakika kama itatumwa. Kwa hiyo ninachotaka, mimi naomba tu niache niende kwenye mihangaiko yangu. Maana nimeshakupa taarifa, muda sio mrefu nahitaji niondoke nikamsindikize rafiki yangu kutafuta nguo ya shughuli. Sijui unanielewa?
Sasa unataka kwenda wapi tena? Yaani mke wangu unashindwa kutambua kwamba leo nipo hapa, nimeacha kwenda kazini kwa ajili yako. Unashindwa hata kuthamini uwepo wangu mimi kuwepo hapa leo nyumbani. Unataka kutoka kwenda wapi tena uniache mwenyewe? Okay, isitoshe mtoto yupo shule. Haya, wewe unatoka. Akija atapikiwa na nani? Au humo ndani umeacha mazingira ushapika?
Mimi nimekwambiaje? Rafiki yangu ana shughuli. Na hapa nataka niondoke nimsindikize Kariakoo tukaangalie nguo ya shughuli. Kwa hiyo usiweze kuniletea hizo habari zako za kuniambia mimi niingie jikoni nipike. Iko hivi, kama wewe ndugu yako atakutumia pesa, utaingia jikoni kupika ili mle na mwanao. Na kama utaona umeshindwa, utambeba mwanao muongozane mpaka huko restaurant mkale chakula. Sijui umenielewa?
Lakini mke wangu, au sio maneno ya kuzungumza. Kumbuka unakuwa kama unanyanyapaa. Hali yangu unaijua na wakati unaopitia sasa hivi unaujua. Wewe unatakiwa uwe mstari wa mbele kunipatia mimi faraja na kunitia nguvu. Sasa unavyoanza kuniambia hivyo, unakuwa unanikosesha mimi amani na unanimaliza nguvu kabisa katika ile utafutaji, unanizofisha mke wangu. Mimi nataka tushirikiane, sio kwa maneno ya namna hiyo.
Ah, I say. Yaani siku zote wanasemaga kosea vyote ila usikosee kuolewa. Unajua kama najuta mimi kuolewa na wewe? Eh? Yaani katika hii miaka yote ambayo nimeishi na wewe, kiukweli sijai kupata furaha hata siku hii, hata siku moja. Zaidi kila siku ni haya ni haya, kutegemea tu watu, kutegemea tu watu. Kwani wewe unashindwa kusimama kama mwanaume, eh? Mbona sekta nyingine unasimama kama baba vizuri kikamilifu? Kwa nini hiyo kunihudumia kwenye masuala ya chakula, masuala ya kulipa kodi, sijui kufanya unateteleka?
Sasa mke wangu, sio kwamba matajiri unawaona basi wenyewe walipata siku moja. Na wao kuna shida walipitia hapo kabla wajawa matajiri. Hata na mimi huu ni wakati wangu tu. Kuna wakati nitafika, nitakuwa kama wao unaowasema wewe. Hivyo nadhani mimi nitakuwa hali hii hadi lini? Mungu na mimi pia ananiona.
Baba Airati, nishachoka na hizo ngonjera zako. Hizo taarabu zako nishazichoka. Sasa ni hivi, wewe si leo umeamua kushinda hapa nyumbani? Mimi naondoka. Airati akirudi, utaingia huko jikoni ukiwa umetumia hiyo pesa, utaangalia kitu gani utanunua, utampikia mwanao. Maana yule sio mtoto wangu tu.
Wala hakuna sehemu ilipoandikwa kwamba mimi tu ndo nijue kupika chakula cha kukulisha wewe na huyo mwanao Ilati. Ni hivi? Si umeamua kushinda hapa nyumbani? Basi ni hivi, mwanao akitoka shuleni, utaingia zako jikoni, utapika, mtakula na mwanao. Kama ukiona unashindwa zaidi, utamchukua mwanao, mtaongozana mwende hotelini huko mkanunue chakula. Nadhani tumeelewana. Oh, mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba, hujambo?
Si jambo. Mbona kama unatoka?
Ya, natoka, kuna rafiki yangu ana shughuli na amenipigia simu karibu nusu saa iliyopita, lakini naona kama nimechelewa. Kwa hiyo niko naomba niende.
Lakini mama, mimi nina njaa.
Unajua Lailati mwanangu, babako tangu alivyotoka hapa hajaacha kitu chochote. Na humo ndani hamna hata shilingi 100. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu niruhusu niende. Then nikirudi nahisi naweza nikapata chochote.
Sawa.
Lakini weka begi lako la madaftari humo ndani, then uende kwa baba kule, naamini kule hauwezi kukosa chochote. Kwa hiyo ukienda kule atakununulia chakula. Umesikia mwanangu? Lakini anyway, humu ni sijui nina shilingi ngapi, sijui na kama na coins yoyote. Ah. Kuna hii tu shilingi 200 mwanangu. Kwa hiyo chukua hii, nunua hata vipande viwili vya mihogo, naamini itakusogeza. Sawa mama?
Sawa, asante mama.
Aya, poa, baadaye.
Haya.
Mwanangu huyo. Helati mwanangu. Naona umekuja kunitembelea.
Ndiyo.
Vipi? Uko nyumbani? Mama yako amepika?
Hapana, nimemkuta natoka.
Kwa hiyo hujala.
Nimekula.
Kwa hiyo umekula wapi?
Auntie Julie amenipa chakula.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia Auntie Julie ndio kakupa chakula?
Ndiyo.
Sawa mwanangu.
Baba, nataka nikuulize swali. Kwa nini mama anakuwa hivyo?
Ni sawa mwanangu. Una haki ya kuniuliza hivyo. Lakini wewe bado mtoto. Kikubwa ambacho naomba ni kusihi, sawa binti yangu. Wewe endelea na masomo yako. Zingatia masomo. Sawa. Haya ni mambo ya watu wazima. Haya ni mambo ya wazazi wako. Sawa mwanangu? Usio unafuatilia kabisa, acha tu kama alivyo. Si unajua baba yako mimi nakupenda.
Sawa baba.
Lakini nyumbani kunaonekana hakuna amani wala maelewano.
Hapana mwanangu. Kila kitu kiko sawa. Sawa. Mimi na mama yako tuko sawa kabisa, wala hakuna shida yoyote.
Baba, kumbuka mficha malazi kifo muumbua.
Baby, mimi nadhani hapa uko sehemu salama na umeshafika nyumbani tayari. Kwa mimi naomba nikuache hapa ili niwahi. Kama unavyoelewa, nimepigiwa simu nyingi sana toka tuko njiani. Kwa naomba niwahi, sawa?
Yeah.
Okay. Chukua viatu. Sawa?
Sawa kipenzi changu, but kuwa makini, si unajua una drive we.
Okay. Basi naomba uingie ndani.
Aya. Sawa.
Okay, take care.
Bye sweetheart. Mwah. Oh, narudi kwenda kupigizana kelele na ili lijibaba huko.
Kila mtu ajue nimechelewa kurudi. Ah. Wewe ulikuwa unafanya nini? Mimi nakupigia napiga na gonga mlango hivyo unisikilize, uko unafanya nini? Una mwanamke ndani eh? Nakuuliza una mwanamke ndani, njoo.
Baby.
Kwani ulikuwa upokee simu zangu?
I'm sorry baby. Sijapokea simu zako kwa sababu nilikuwa na drive.
I'm sorry. Samani yako inanisaidia nini wakati ushanipotezea muda wangu? Umenikalisha mimi muda wote hapa.
Yeah, nilikuwa na drive kwa nisingeweza kupokea simu.
Ndege.
No, nisingeweza kushika mambo mawili kwa wakati mmoja.
Wewe kama unajiona uko na mambo yako, niambie nisiwe nakupigia simu. Mwenyewe na mambo kibao ya kufanya. Sio mimi nakupigia simu ni mjinga.
Unajua kabisa jinsi ambavyo mimi sijiwezi kwako. Na mpaka sasa hivi niko hapa ni kwa ajili yako.
Siku hizi umejisahau sana. Umejisahau. Yaani mpaka unaonyesha dharau kabisa.
I'm sorry baby, naomba unielewe. Basi naomba ukae tuzungumze tafadhali.
Mimi sipendi bana.
Unajua jinsi vile ambavyo mimi sijiwezi kwako. Na umenitoa kwa haraka haraka. Na ndio maana njiani sijaweza kupokea simu yako. Na ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. I'm sorry baby. Nakuomba msamaha namaanisha.
Nikusamee.
Yeah baby.
Simple tu. Yaani siku hizi hauko serious kabisa. Ni mahusiano ni mauzauza.
Come on baby. Naelewa kwamba umekasirika. Na ndio maana niko hapa na kuomba radhi. I'm sorry.
Na ukirudia nikufanyie nini?
Unaweza kufanya kitu chochote kile ambacho kitanikosesha amani. Kwa sababu unajua kabisa furaha yangu ni wewe.
Wewe jiongeleshe tu hapo. Nitakuzabua, nitakupiga bastola mimi. Sinaga mchezo, unanijua kabisa. Sina mchezo. Na sitakagi masiara. Nikiwa serious uwe serious.
Okay, naomba basi tuende ndani tukazungumze. Please baby.
Usirudie tena.
Haiwezi kujirudia. Naomba tuingie ndani basi.
Muone miwani yake. Simu yangu. Bebe.
Mwanao kachangamka sana.
Sawa. Ndio yuko hivyo, ndio nimemfundisha hivyo.
Okay, basi nadhani tuongozane.
Sawa, ngoja nikusindikize ila sitofika mbali.
Usijali.
Sawa.
Yule si ulisema ni anko? Mbona kakukisi?
Ailati mwanangu, kwani ni vibaya anko kunikisi? Nakuuliza, kwani ni vibaya anko kunikisi? Haya si mambo ya kizungu tu jamani. Hebu tuachane na hizo bana. Hem, twende zetu ndani tukaangalie kitu gani tunakula leo.
Kwanza umemsindikiza mpaka wapi? Na kwa nini umsindikize peke yako?
Asa unataka nimsindikize na nani mwanangu eh? Angali unajua kabisa kwamba hauko sawa, unaumwa. Unataka nianze kukusumbua, nianze kukubebelea kwenye ili jua kweli? Sawa, nisikilize mwanangu. Yule pale ndo maana nimekwambia ni yangu. Na isitoshe yule ana pesa zake, eh? Kwani unafurahi maisha tunaishi humu ndani?
Tatizo sio pesa mama. Na vipi kuhusu baba yangu?
Hebu achana nayo mambo mengine. Wewe ni mtoto mdogo sana eh? Hebu angalia tu saizi hapa tunatakiwa tumzingatie anko tu. Kuhusu babako achana naye. Babako mwenyewe hajawahi kukupa hata pesa kama hiyo.
Kama hii pesa ndio inakutia kiburi, basi baki nayo.
Ailati! Ailati!
Unajua Rajay, tangu umeingia kwenye maisha yangu kuna kitu umekibadilisha. Yaani siku hizi najiona kama mwanamke. Maana mara ya kwanza nilivyokuwa naishi na lile jibaba kule nyumbani, yaani nilikuwa najiona sijui kama kitu gani, nilikuwa najiona kitu cha ajabu. Tulikuwa tunaishi maisha magumu, yaani mpaka sielewi. Lakini tangu nimekujua wewe, yaani kikweli na enjoy sana. Unajua kuna muda nakuwa nawaza hata nikiwa kule nyumbani, yaani Alajii huko sijui ananifikiria, kwa sababu nikiwa na wewe yaani unanikea, unanipetipeti, lakini nikirudi kwa ajili ya baba sasa, ehe, mpaka najuta kwa nini niliolewa naye. Yaani muda wote tunawaza maisha tu, tunawaza tutakula nini, lakini huku nikija kwako aka, yaani unanijali, yaani unanifanya kama mtoto mdogo, nasikia raha yaani. Mimi nilikuwa naomba kikweli nije nikae hapa, maana kule anytime nakuwa bored, nafikiria tu tutakula nini, lakini nikija hapa kwako, yani navisahau kabisa hivyo vistress vidogo vidogo. Kwa mimi nilikuwa naomba nije nikae hapa walau hata wiki moja wiki mbili, ni refresh mind, si ndio baba? Maana hapa si ni sawa na nyumbani eh?
Ya, ni kweli unachozungumza.
Hapo tu ndo ninapokupenda Rajay wangu, sababu hujawahi kunipinga.
Usijali baby, nipo kwa ajili yako.
Okay, leo nataka kula nini darling?
Nahisi tango na nyama itakuwa poa sana.
Sawa, ngoja basi mimi niende jikoni nikakuandalia chakula.
Okay.
RJ! RJ! Babe. Ni nani?
Baby, umenisurprise eh? Huu ni mfanyakazi amekuja kutusaidia kazi tu ndogo ndogo hapa nyumbani.